Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameanza kumshambulia Diamond Platnumz hapa kwa Tanasha Donna Oketch. Watu wameanza kumshambulia Diamond Platnumz kuhusiana na kumwacha au kuachana na Tanasha Donna Oketch, hali ya kuwa Tanasha ni mrembo kweli kweli na ameposti picha zake safi katika mwonekano mzuri. Alafu hapa akaja akaandika kwamba a red rose, a red, red rose. Sasa kuna huyu shabiki hapa anajiita Donje V3 amekuja na kusema kwamba kama sio kurogwa ni nini? Yaani Diamond Platnumz anaacha dhahabu anaenda kulala na chumvi. I say. Kwamba Diamond Platnumz bwana kaacha dhahabu kaenda kulala na chumvi, alafu akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hujui Zuchu anampa nini, tulia kipenzi. Hujui Zuchu kampa nini? Huyo ambaye unamuita chumvi hujui anampa nini Simba. Anasema kwamba so tulia, tulia kipenzi. Yeah, of course unaweza ukamwona mtu ni mbaya, unaweza ukamwona mtu hana vile vigezo ambavyo labda mtu fulani anavyo, kama labda uzuri hivyo, shape na nini, sura, rangi, lakini akawa na vitu fulani hivi ambavyo anavyo naye pia unique. Unajua Mungu aliumba wanadamu na kila mtu ana kizuri chake. Kwa hivyo wewe ukimwona Zuchu kwa mtazamo wako wa nje utamuona ni mwanamke fulani hivi mbaya, lakini huenda tabia, vitu vya chumbani, anavyo vitu ambavyo vinamkosha Diamond Platnumz, ndio maana Simba katulia pale, unaona bwana. Kwa hivyo hapa anasema kwamba hujui Zuchu kampa nini Simba mpaka leo Diamond Platnumz katulia pale. Huyu hapa akaja akasema, huyu hapa anajiita Bella akaja tu akacheka, Ana akaja akacheka, anajiita Enilis amekuja tu na kusema kwamba uchawi upo aisee. So huyu hapa yeye anasema huenda Zuchu katumia ndumba, katumia dawa, katumia waganga, katumia uchawi kumtuliza Diamond Platnumz. So huyu hapa anasema uchawi upo aisee. Kama Simba kamwacha Tanasha Donna Oketch kaenda kwa Zuchu, basi uchawi upo aisee. Huyu akaja akacheka, mwingine akaja akacheka. Huyu sasa kwamba chumvi ndo nani? Huyu akaja akasema chumvi ni Zuchu. Huyu akaja akacheka tu kweli kweli, kwa sababu kwamba tuliza kende, mtoto wa kiume. Huyu akasema kwamba kuna uzuri wa nje na uzuri wa ndani baby. Sasa huo wa nje tunamuona sisi, wa ndani anaujua mwenyewe. Of course, kuna uzuri wa nje na uzuri wa ndani. Wa ndani anaojua ni Diamond Platnumz, Simba la Masihi, ambao ndo huo sasa uliomfanya Simba akatulia. Kwa sababu kauli mbiu ya Simba mwanzo kabisa, kuna interview moja hivi aliwahi kufanya akasema yeye anapenda sura, shape, yani muonekano wa mwanamke wa nje. Anasema kama ni akili, hata kama hana akili lakini ana muonekano mzuri, basi Simba anakuambia huyo ndo mimi namtaka. Akili atatumia za kwake. Lakini kwa Zuchu imekuwa ni tofauti. Diamond Platnumz, muonekano wa Zuchu si mzuri sana kivile, watu wanamsema kila siku, lakini amevutiwa na vitu vya ndani vya Zuchu, akili, wenda vitu vya chumbani na vitu kama hivyo. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna umri wa ujana ambao Diamond Platnumz alikuwa anasema yeye anaangalia tu sura na nini, lakini kuna umri ambao anataka mwanamke mwenye maarifa kichwani, mwenye akili na kujitambua. Kwa maana yake Zuchu ndo hivyo ameshika nafasi na Diamond Platnumz kampenda. Unaona bwana. So yeah, light kama Diamond Platnumz angelikuwa bado na kauli mbiu yake ya kupenda muonekano wa nje, basi hadi leo angelikuwa na Tanasha Donna Oketch, au kama sio Tanasha basi angelikuwa na mwanamke mwingine mzuri. Baada ya kutoka Tanasha angevuta chuma, kwa sababu Simba ana kila kitu ambacho mwanamke yoyote anakihitaji. Lakini kutulia kwa Zuchu it means kwamba kuna vitu ambavyo anavipata hajawahi kuvipata.
Yakaja kwamba walai tena mimi huyu nikimpata aise nitatulia sana. Haya bwana. Yakaja akasema hivi yule msanii haujui amekwama wapi? Ameacha samaki anafuata dagaa. Da, akaweka emoji za kucheka. Eti yule msanii haujui. Yakaja akasema kwamba our Tanasha the prettiest. Wakaja akasema kwamba Donna kama Donna, sasa kwamba damn nice photo, kwa sababu kwamba one of the huge mistake Diamond Platnumz has ever made was to party away with you. Yasa kwamba beautiful gorgeous Tanasha, you look so stunning. Yakaja akasema kwamba fine baby mashallah, kwa sababu kwamba kuna muda Mondi anazingua kinoma ise, wanamlaumu Diamond. Yakaja akasema pia kwamba always on fire crush, kwa sababu kwamba beautiful Shemela cutest. Sijakuona muda sana Donna, upo kweli? Yakaja akasema wife lion, mtoto milki maziwa. Huyu akaja akasema kwamba mwenye aliimba nyota ya huyu demu, mwenye aliiba nyota ya huyu demu arudishe 4 million followers Instagram na hapati deals za BA. Hii akaja akasema kwamba waongo nyote jamani, kama kaumwa na nyuki vile. Manake wanazungumzia nini, midomo au? Kwa sababu kwamba Mama NJ, we love you so much. Kwa sababu kwamba wewe ulikuwa mzuri sana, umeenda kujaribu sana huo mdomo wako. Yakaja akasema gorgeous, kwa sababu kwamba forest, kwa sababu kwamba ila Diamond, kwa sababu kwamba you are beautiful but unaenda kujaribu. I thought uko na akili. Yakasema kwamba Tanasha usijichore tena baby girl. Zinakuchafua. Yakasema kwamba Diamond ni mjinga sana, mwanamke kama huyu hata akiniacha naenda kumshtaki mahakamani. Yakasema kwamba anasemaje, Tanasha ni mrembo sana. Shemeji shikamoo kwa Mama NJ, kwa sababu kwamba Queen of East Africa. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ, kwa sababu kwamba uzuri wote kwisha, washamteketeza huyo. Yasa kwamba niazime hilo gauni somo niende nalo kwa send off ya dada. Huyu akasema kwamba fantastic figure as always, with a superb lips. Kwa sababu kwamba mnaosemaga mnasimanga kuumbwa. Anasema kwamba mnakosea, huyu aliteremshwa direct. Kwamba okay, by the way hapa anasema kwamba mnaosemaga kuumbwa, anasema kwamba mnakosea, huyu aliteremshwa direct, simba akapita naye.